Nipende kuwakaribisha katika ibada ya jioni ya leo, ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametukusanya ili tuweze kulisikia neno lake kutoka katika Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza, nami nitasoma ule mlango wa 66. Na neno la Mungu linasema, na wote walioyasikia wakayaweka mioyoni mwao, wakasema, mtoto huyu atakuwa namna gani? Kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Ndugu zangu, nitaomba tuketi. Ndugu zangu, nipende kualika kwa mara nyingine katika ibada yetu ya jioni ya leo, ibada ambayo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ameona tukusanye tuwe nyumbani mwake, ibada ambayo tunategemea kuwa mkono wa Mungu utakuwa juu yetu, kwa maana bila yeye tusingeliweza kuwa mahali hapa, si kwa akili zetu, si kwa uweza wetu, maana yeye ndiye aliyetuita ili tuweze kuisikia sauti yake. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Ngoma ya kijiji inapopigwa, watu hukusanyika ili kuweza kuyasikiliza mashauri. Lakini na sisi tulio Wakristo, Roho wa Bwana anaposemezana nasi, hatuna budi kuitikia sauti hiyo ili tuweze kuyasikiliza maneno ya Bwana, ili tuweze kusikiliza shauri za Bwana na ahadi zake. Kwa jioni ya leo zipo ahadi ambazo Mungu amezikusudia sisi kama wana wake tuweze kuzipokea, lakini zipo baraka ambazo Mungu angelipenda ziachilie kwa ajili ya watu wake. Na ndiyo maana tumesema njoo kwa Mwokozi leo hii ili neno lake tuweze kulipokea. Lakini naye Mungu anasema yuko tayari kutubariki, naye asema njoo. Mwenyezi Mungu wetu yuko tayari kutubariki. Ndiyo maana ametuita mahali hapa ili tuweze kubarikiwa naye. Na Mungu anapohitaji kukubariki, kila lahana inayokuwa juu yetu, kila mambo ambayo adui ameyakusudia juu yetu hayana nafasi tena kuweza kutukia, kwa sababu tayari mkono wa Mungu unakuwa juu yetu. Kwa tuwe na furaha tunapokuwa nyumbani mwake, tukijua kuwa leo hii Bwana yuko tayari kutubariki, lakini yupo tayari kututakasa. Yamkini tumekuja katika nyumba yake kwa ajili ya kumlilia, wengine kutubu, kupokea msamaha wa dhambi kupitia madhabahu hii hai. Yeye anasema tuje kwake kwa furaha, kwa maana yuko tayari kutubariki, yuko tayari kuzitakasa dhambi zetu. Na hayo Mungu anasema njoni tusemezane, hata dhambi zenu zingelikuwa nyekundu kama damu, nitazisafisha na kuwa kama theluji. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo Mungu aweza akalisamehe katika maisha yetu. Kikubwa ni kujua ya kwamba tumemkosea, ni kujua ya kuwa tunahitaji ajifunue kwetu, na Mungu hawezi kujifunua kwetu ikiwa bado tunayo makando kando. Ili Mungu aendelee kujifunua kwetu na mkono wake uwe juu yetu, ni lazima tujiachie, tuziachie nafsi zetu, tuiachie roho zetu zimwelekee yeye, naye kwa wakati wake ataweza kututweza, ataweza kutuinua na kutufanya kuwa watu wa muhimu nyumbani mwake. Lakini ndugu zangu, jioni ya leo tunayo furaha kwa kuwa hata kupitia katika chombo chetu cha Mibaraka, mtume wetu mkuu ametuandalia neno lililo muhimu zaidi tunapoelekea nyakati ambazo tunangojea kurudi kwake mwana kondoo. Na katika kanisa letu tupo kalenda ya majilio ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Bwana kwa fadhila zake aliona amtoe kwa ajili yetu sisi. Na hiyo ndiyo shangwe tuliyokuwa nayo kama wa ulimwengu, kama watu ambao tunahitaji kukumbukwa katika nyakati hizo Bwana atakapokuwa na ukomboa ulimwengu. Kwa hiyo somo la leo ametuandalia likiwa na ujumbe ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ya kuwa mkono wa Bwana upo pamoja nasi. Mkono wa Mungu ni mkono wenye uweza, ni mkono wenye utukufu, ni mkono unaoweza kutufanya sisi tuweze kudumu katika pendo lake, Tuweze kudumu katika kazi yake ya utukufu. Mungu anapokuja katika maisha yetu, tuwe na hakika ya kuwa atatugusa, tuwe na hakika ya kuwa atatubadilisha. Na ndiyo maana Mungu alipoona ulimwengu umeingia katika dhambi, umechafuka, akawa Mungu ameutoa uso wake. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni Mungu mwenye fadhili, tunaona anatuhurumia. Anasema nimtume nani katika dunia? Lakini zaidi ya yote, kusoma Injili ya Yohana ule mlango wa 3 sura ya 16, anasema kwamba tunaye Yesu Kristo ambaye Mungu yeye amekwisha kumtoa ikiwa ndiyo sadaka ya pekee ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Sema huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezaye naye. Kwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ambaye leo hii tunampokea kama kanisa, ikiwa ni mtu anayekuja ili kuweza kukaa pamoja nasi na kuyatakasa maisha yetu. Kwa hiyo tunapoelekea katika majira ya Christmas, ni majira ambayo tunaazimisha siku ambaye mkombozi Mungu anakuja katika ofisi ya mwana ili aweze kuyabadilisha maisha yetu, aweze kuzibadilisha nyakati zetu. Na ndiyo maana mtu huyu tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya anasema mtoto huyu atapewa jina la Imanueli, ikiwa ina maana ya Mungu pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo tunapoelekea kushangilia kuzaliwa kwake, tuwe na imani kwamba Yesu huyo inatakiwa azaliwe katika nafsi zetu, azaliwe katika miili yetu na roho zetu, ikiwa ina maana tuendelee kumuomba ili atuumbie moyo mpya, ili tuendelee kumtukuza na kumsifu yeye. Lakini tunaona Yesu Kristo alipokuja ulimwenguni mambo mengi yaliweza kubadilika. Nyakati nyingi ziliweza kubadilika, kwa sababu hata Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ndiye Mungu wa majira na nyakati. Tuna imani tunapoielekea Christmas, tunapoelekea mwaka mpya, Yesu Kristo atakapokuwa amekuja ataleta mabadiliko na mapinduzi katika ndoa zetu, katika biashara zetu, katika huduma zetu, katika nafsi zetu, na wale wote ambao wamekuwa wakimlilia kwa habari ya magonjwa, wamekuwa wakimlilia kwa habari ya umaskini, wajue yote hayo kwake atayabadilisha, kwa sababu hakuna sehemu Biblia inamtaja Kristo kama mtu aliyekuwa ni mgonjwa, kama mtu aliyeshindwa kuwaponya walio wake. Tunaona alipoingia katika Yerusalemu, alipoingia katika miji mbalimbali, Nazareti, Kapernaumu, aliweza kuwaponya watu shida zao. Wenye mapepo waliweza kufunguliwa, walio maskini waliweza kuinuliwa. Ni kwa sababu anao uweza na nguvu ya kufanya mambo hayo. Kwa tuwe na uhakika tunapoenda kumaliza mwaka, tunapoenda kuanza mwaka mwingine, basi tuendelee kuzibeba nguvu za Mungu ili yeye akaweze kutukweza kwa wakati unaofaa. Lakini wakati nawaza somo hili la jioni ya leo juu ya mkono wa Bwana, juu ya uwezo wa Mungu na namna Mungu anavyoishi na sisi wanadamu, Roho wa Bwana akawa amenifundisha mambo yafuatayo, ya kwamba upendo wa Mungu kwetu hauna kipimo. Mwenyezi Mungu anatupenda sisi tulio wake, hata kama tungelianguka katika dhambi za namna gani, yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kututakasa, yuko tayari kutuvumilia. Kama tunavyojua, upendo una tabia ya kuvumilia, upendo una tabia ya kufadhili mtu, upendo una tabia ya kuweza hata kuwahudumia wasiojiweza. Kwa tuwe tunajua ya kwamba Yesu Kristo atakapokuwa pamoja nasi, Mungu mwenyewe atakapokuwa amekuja katika maisha yetu, tuwe tunajua upendo wake haupimiki wala hautetereki. Kwa Mungu mwenyewe anajifunua kama ni Mungu wa upendo. Kwa na sisi tuweni ni watu wa upendo, tuweni watu wa kujitoa kama kwa sababu kama alisema sisi tuliumbwa kwa mfano wake, basi tuyatendeni yale yaliyo ya adili, yale yaliyo ya Mungu. Lakini jambo lingine ambalo tunatakiwa tulifikirie ili tuweze kuutambua mkono wa Mungu juu yetu ni kwamba ahadi za Mungu kwetu ni za kweli na hakika. Mwenyezi Mungu akituahidia jambo tuwe tunaamini ya kwamba atatimiza. Yamkini mwaka unaelekea kuisha, lakini kile Bwana alichosema nawe unaona ya kuwa kimekawia. Lakini tunaona Mungu alimwahidia Ibrahim ya kwamba katika uzao wake ataweza kumuinulia kizazi ambacho idadi yake ni sawa na nyota za mbinguni, ni sawa na samaki wa baharini, ni sawa na mchanga wa ardhini. Lakini Ibrahimu alingojea ahadi hiyo mpaka uzee wake. Lakini Mungu kwa kuwa ahadi zake ni za kweli na hakika, tunamuona anamtokea Ibrahimu, na katika uzee huo Ibrahimu anapata mtoto Isaka, ambaye leo hii tunamuomba na kuabudu ya kwamba Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo. Tunapoyataja majina hayo tunaashiria ya kwamba Mungu wetu ni Mungu atunzaye ahadi. Ikiwa Mungu amesema atabariki uzao wa tumbo lako, endelea kuamini ndugu yangu ya kwamba upo wakati ataigusa familia yako, upo wakati atakuinulia kizazi kilichokuwa na heshima, kama tunavyoona Yesu Kristo anayezaliwa kwa mtu aitwaye Yusufu, kama tunavyoona Yesu Kristo anazaliwa kwa Mariamu aliyekuwa bikira, lakini anarejesha heshima ya kiungu ndani ya mji huo, ndani ya ulimwengu, na leo hii tunamwabudu yeye. Kwa Mungu anaweza kuwa amekusubirisha ili ahadi yake iwe ni timilifu, na uli ujue yeye ndiye Mungu atimizaye ahadi. Na Mungu akikuahidi jambo, njia hakawii kutimiza. Yapo mambo atakwambia hii ni hapana, yapo mambo atakwambia hii subiri. Maana ya subiri, maana yake zipo njia atakufundisha kuielekea ahadi yako. Inawezekana umemwomba Mungu juu ya biashara, kuimarisha biashara yako. Umemwomba Mungu juu ya watoto wako, umemwomba Mungu juu ya magonjwa yako. Endelea kumwamini Mungu ya kwamba upo wakati ataiponya nafsi yako. Lakini ndugu zangu, ndivyo ilivyokuwa kwa Hezekia, Zekaria pamoja na Elizabeth. Biblia inatueleza katika mwaka wa uzee wao walikuwa tayari wamekata tamaa ya kumpata mtoto. Lakini tunaona leo hii ulimwengu wote unamtaja mtu Yohana kama mtu ambaye aliwasogeza watu karibu na Yesu Kristo, aliyehubiri injili ya toba. Mtoto aliyopatikana katika uzee, ikiwa ni sehemu ya ahadi ya Mungu kwa watu wao. Kwa Mungu ametuahidia mambo mengi, yamkini yamechelewa, lakini tuwe na uhakika ya kwamba Mungu atatimiza. Inawezekana akawa amekuahidia ni mwaka huu, ni mwaka ujao, ni miaka 10 mbele, wewe endelea kumwamini. Ingali kwamba uko duniani, basi usitoke katika njia zake. Endelea kumwamini ya kuwa atatenda kwa wakati wote. Ni ndugu zangu, jambo lingine linalotuonyesha kwamba mkono wa Bwana, ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ni kuwa Mungu mwenyewe hujishughulisha na mambo yetu. Kwa tuamini ya kuwa Mungu hayuko mbali na sisi, Mungu yuko karibu nasi. Mungu anazifahamu dhiki zako, Mungu anafahamu shida zako. Unapokuwa katika majonzi, jua Mungu analitambua hilo. Unapokuwa katika furaha, jua Mungu analitambua hilo. Na hilo linadhihirishwa katika Injili ya Petro ule mlango wa kwanza sura ya 5 na 7, anasema nanyi mkimtwika yeye fadhaa zenu, nanyi mkimtwika yeye shida zenu, nanyi mkimtwika yeye shida mahangaiko yenu. Kwa nini tumtwike mahangaiko yetu? Kwa nini tumkabidhi shida zetu? Kwa nini tumpe kilio chetu? Ni kwa sababu yeye anajishughulisha na mambo yetu. Kuna mambo ambayo unajua kwamba hili nimefanya kwa akili zangu, kwa fedha zangu, kwa mawazo yangu, nimeshindwa. Hilo jambo mkabidhi Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu ajishughulishaye na mambo yetu. Na Mungu akishughulika na jambo lako, uwe na uhakika halitashindwa. Hilo jambo litafanikiwa. Kwa tumtumainie yeye kama ni Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu zisizoweza kusimulika, kwa kuwa mkono wake ni wenye utukufu na ni mwenye uwezo. Lakini jambo lingine linalotufanya tuamini nguvu za Mungu, mkono wa Mungu, na kwamba Mungu yuko pamoja yetu, ni bidii yetu ya kumtafuta yeye. Tunapokuwa katika maombi, tunaonyesha ya kuwa yeye Mungu yupo kwa ajili ya kutusikia sisi. Tunapokuwa katika kusali kama mahali hapa, inatuonyesha kwamba sisi tunayo haja na yeye. Lakini niwaambie leo hii, ukiona Mungu yuko mbali nawe, maana yake bidii yako kumtafuta ni ndogo. Anasema nitafuteni maadamu napatikana.
Kama umemtafuta bado hajapatikana, ongeza bidii. Yamkini ulipokuwa mdogo, ulipokuwa ukiomba, Mungu anajibu mara hiyo. Unajiuliza, uwezo wangu niliokuwa nao umeenda wapi? Ulipokuwa ukilala usiku, malaika wa Bwana wanakufundisha mambo mbalimbali. Mambo mengine unayaona katika njozi, unaona mambo utakayopitia na yanakuwa ni kweli. Lakini leo hii hayo mambo hayakutokei. Ongeza bidii katika kumtafuta Mungu. Inawezekana kwa wakati huo ilikuwa ni neema yako, lakini leo hii anahitaji uwe na bidii ya kumtafuta. Lakini uso wa Bwana unatafutwa kwa njia ya maombi. Wengi wetu tumekuwa ni watu ambao tumebweteka, hatufanyi maombi. Na kati ya somo ambalo adui hapendi kulisikia katika kanisa ni swala la maombi. Mwenzako anapoanza kufanya maombi, unachukia ndani ya nafsi yako, ujua adui amekupiga ufahamu katika maisha yako. Yesu Kristo mwenyewe anawaambia mitume wake alipokuwa anakaribia kwenda katika kifo, anawalilia Petro, mmeshindwa kukesha hata lisali moja na mimi. Kanisa la leo tumeshindwa kukesha hata dakika 10 tu kumwomba Mungu atutendee maajabu, alikamilishe jengo lake. Kwa watu walio na maombi ni watu wanaotafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo usipuuzie maombi. Lakini mwingine akwambie unaomba nini Mungu ashamaliza? Ni mambo tunayokutana nayo. Unafunga nini wakati Mungu ashamaliza? Ndugu zangu, Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, kumwambia Bwana, tazama hao watu wanakula siku ya Sabato. Akamwambia, kwa kuwa mwana wa Adamu yupo karibu nao, hawana haja ya kufunga, kwa sababu siku zile Yesu Kristo alikuwa anaweza kuyamaliza yale mambo. Lakini akamwambia, tazama, ile siku mwana wa Adamu atakapokuwa ameondoka, ndipo atakapokesha na kufanyaje? Na kufunga. Leo hii Yesu Kristo amepaa zake mbinguni. Ulimwengu mnayo dhiki nyingi, anasema tumwaminini yeye. Tuwe ni watu ambao tunazitesa nafsi zetu na miili yetu ili roho yetu iwe karibu na Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema Mungu ni roho, na umwabudio umwabudu katika roho na kweli. Roho yako haiwezi kauona uso wa Bwana ikiwa mwili wako siku zote unashangilia vyakula, ikiwa mwili wako siku zote unafurahia anasa. Lazima utese mwili ili roho iwe na nguvu. Na ndio maana tukisoma kitabu cha Wagalatia neno la Mungu linasema mwili siku zote ushindana kupambana na roho. Kwa kuna vita kati ya roho na nini? Watu wa mwilini ukiwaambia kwa habari ya kufunga watakwambia ili jambo alipo katika kanisa, lakini maandiko yanadhihirisha kwamba tuweni ni watu wa rohoni. Mtu wa rohoni ni mtu wa maombi. Mtu wa rohoni ni mtu wa kutafuta uso wa Mungu, kusoma neno lake. Kwa leo hii twende tujifunze namna ya kutafuta uso wa Mungu, naye Mungu atatuonekania. Ndio maana tumekuwa na watu wazembe, wanakimbia katika imani nyingine kutafuta uponyaji, wanakimbia katika imani nyingine kutolewa mapepo, kwa sababu uso wa Bwana haupo karibu nao. Lakini tungekuwa ni watu wa maombi, tungekuwa ni watu wa kufunga na kutafuta uso wake, Bwana angekuwa anaonekana katika maisha yetu. Kwa jambo lingine ambalo Roho wa Bwana angelipenda tujifunze jioni ya leo ni kuwa wenye imani na subira hawaachwi kamwe na Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kuwaacha watu wenye imani na hawezi kuwaacha watu wenye subira. Yamkini umesubiria kwa muda mrefu jambo lako litukie, lakini bado halijatukia. Yamkini kuna maumivu makali unayapitia katika maisha yako. Umekuwa ukiteswa na nguvu za giza, umekuwa ukiteswa na nguvu za kiganga. Endelea kuwa na subira kwamba Mungu atakutweza kwa wakati unaofaa. Lakini imani yako imwelekee yeye. Mwamini Mungu ya kuwa atatenda katika majira yote. Na Biblia inatuambia katika Waebrania 11 sura ya 11 ya kwamba Sara aliendelea kumwamini Mungu kwa kuwa ahadi zake ni timilifu. Kwa tumwamini Mungu kwa sababu ahadi zake ni timilifu. Akiahidi lazima atende. Lakini huwezi kumwamini Mungu kama una imani. Na mtu asiye na imani hawezi kuwa na subira. Subira inakuvuta wewe uelekee muujiza wako. Subira inakufanya wewe uwe na tumaini kwa kile unachokingojea. Kwa watu wasio na subira hawana matumaini. Tumaini lao limekufa. Mtu yuko katika shule anasema, anakuambia mimi nasubira nimalize tu niondoke shule. Ni kama anapoteza muda.
Yupo katika biashara anasema hapa nimeuza miaka mingi, lakini ni kama mwakani nataka kuacha. Huna subira, huna imani kwamba Mungu wakati wote anaweza akakuinua na akakupandisha. Lakini ukielekeza imani yako unasema siku moja ipo Bwana ataninyanyua, Bwana ataniinua, nitakuwa ni mtu mkuu katika eneo hili. Na hiyo ndiyo sababu inatufanya sisi tuendelee kumtafuta Mungu na mkono wa Bwana ili uwe juu yetu. Wana wa Israeli walikuwa pamoja na Mungu kwa sababu waliutafuta uso wake siku zote. Haruni, Musa, Yoshua, wote tunaotazamia katika maandiko waliutafuta uso wa Mungu siku na mchana. Ndiyo maana ya mkono wa Bwana ukawa juu yao. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na nguvu za Mungu lakini hawana utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unakuja pale ambapo mkono wa Bwana umekuwa juu yako. Lakini jambo lingine ambalo Roho wa Bwana anataka tujifunze ni kuwa Mungu hawaachi wenye haki wake. Mungu hawezi kumwacha mtu mwenye haki, mtu atendaye haki. Wiki iliyopita na majuma yaliyopita tulisoma juu ya habari ya haki, kwamba mtu mwenye haki ni mtu ambaye anaenenda katika njia za kweli za Mungu, asiyeenda katika uovu, ni mtu anayezisubiria ahadi za Mungu kwa kuwa ahadi zake ni kweli. Kuna vitu Mungu ametuahidia katika maisha yetu, tujue hayo ni haki kwetu. Ndio maana mtu mmoja aitwaye kwa jina la Daudi aliandika kitabu cha Zaburi. Tukisoma ile Zaburi ya 37 mlango wa 25 anasema, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona Mungu akimwacha mwenye haki wala watoto wake kuomba chakula barabarani. Tuwe na imani tukiwa ni watu wenye haki, Mungu atatenda kwetu sisi tu, atatenda hata kwa watoto wetu, atatenda hata kwa wajukuu wetu. Kuna wengine hapa tunatembelea neema za wazazi wetu kwa sababu walikuwa ni wenye haki mbele za Mungu. Lakini je, tujiulize, uzao wetu utatembea na Mungu? Lakini tukiwa na wenye haki, tuwe na uhakika ya kwamba hata vitukuu vyetu vitatembea na uwezo na nguvu za Mungu. Kwa ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumtafuta kwa Mungu kwa kila njia, lakini njia zake zimeandikwa katika Biblia na maneno yake ni ukweli mtupu, kwa sababu kwa maneno haya ulimwengu mzima uliweza kuumbwa. Na Biblia inatudhihirisha kwamba ni maneno yenye utukufu ambayo Bwana aliyatoa kwa watu walioamini, wengi wakiwa ni mitume, wengine wakiwa ni manabii, wengine wakiwa ni wasomi waliokuwa wakizichunguza njia za Mungu. Lakini hiyo yote ili sisi, mimi na wewe, tuendelee kuimarika na tuendelee kumfahamu yeye zaidi. Ndugu zangu, tukiendelea kumwamini Mungu, tukiendelea kumtumikia kwa dhati, tukiendelea kuyasikia tunayohubiriwa na kuyafanya, tuwe na uhakika tutatembea na Bwana, tuwe na uhakika tutauona mkono wake. Mwenyezi Mungu awabariki na hata milele. Amen.
Amen.
Ibada ya leo siko peke yangu, ninaye kasisi wa kusanyiko, nipende nimwalike naye akaweze kutufundisha juu ya neno hili kadiri ya Roho wa Mungu atakavyomuongoza.
Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, lakini nimshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameweza kutuunganisha kwa mara nyingine pamoja. Ninayo furaha kubwa sana kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia, ambaye ameendelea kutujalia uzima na uhai, likiwa kwa kweli hili ndilo jambo lililo kubwa kuliko yote ambayo tunaweza tukayapata katika ulimwengu huu. Tunapokuja mara hapa jioni ya leo, tazama liko neno la ubiri ambalo linaachiliwa katika madhabahu ya neema na kupitia vinywa vya watumishi wake Mungu, linapoachiliwa kwetu linahitaji kutujenga, kutufundisha, kutuelekeza, lakini wakati mwingine kutukumbusha katika yale mengi ambayo tunayapitia katika maisha yetu. Leo mimi ninatamani sana nibaki katika mafundisho machache ambayo hata kuhani wetu wa kusanyiko alipokuwa hapa ameanza nayo, lakini na mimi niendeleze mle mle juu ya somo ambalo tunalo jioni ya leo ambalo linazungumza juu ya uwepo wa Mungu. Mungu pamoja na sisi. Mungu kuwa pamoja na sisi Ni jambo ambalo wakati mwingine haliepukiki, halipingiki, wala halichunguziki, wala wakati mwingine inawezekana kwa fikra zetu tusiwe na namna ya kulifikiria, yaani kwa maana ya kwamba halifikiriki. Ni kwa sababu tu Mungu yeye yupo na wakati wote yupo katika maisha yetu ya kawaida. Tunapata kujifunza juu ya kisa cha kupatikana ama kabla na baada ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Ukisoma kitabu hiki cha Injili ya Luka kinaeleza mazingira tofauti tofauti ya watu wawili walio maarufu ambao ni Yohana, lakini pia yuko na Yesu Kristo. Lakini sisi leo tuone kwa Yohana Mbatizaji. Namna ya kupatikana kwa Yohana Mbatizaji kunakuwa ni kwa ajabu kidogo tofauti na kwa Yesu Kristo, ijapokuwa hizi namna zote mbili ziko na ajabu zake. Na Yohana Mbatizaji kwa namna aliyoweza kupatikana, Biblia hutusimulia kwamba baada ya mamaye Elisabeti kubeba mimba, Zekaria kama baba yake, baada ya kuwa wamepata habari kwa malaika ya kwamba na wao sasa watapata kumzaa mtoto ambaye atakuwa analo kusudi ndani ya ulimwengu, Biblia tuambia kwamba Zekaria tokea kipindi hicho akawa bubu. Lakini kuna kasafari kidogo, kama tunavyojua akina mama wanapobeba ujauzito huwa kuna kasafari kadogo. Na kasafari haka nimejaribu kukapigia hesabu, inamaanisha kama ilikuwa ni mazingira au hali ya kawaida ya mama mjamzito kubeba mimba miezi 9. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Zekaria kwa kipindi hicho alikuwa ni bubu, hakuweza kuongea. Lakini Yohana anapozaliwa wanaweka utaratibu wa namna gani aweze kupata jina. Wakakaa kama familia, kwa sababu inawezekana ilikuwa ni desturi ya Uyahudini wakati ule. Lakini baada ya kukaa wakasema, haiwezekani, sasa tutampaje sisi jina pengine? Kwa kufikiria kwangu, babaye ambaye Zekaria wanampa ubao, naye wanapompa ubao wanashangaa jina wao walilolifikiria na yeye aliloliandika kwenye ubao ni jina la Yohana. Ikawa ni ajabu mno kwamba imewezekanaje akaweza kuandika kitu ambacho hata wao walikuwa kwa wakati mwingine wamekwisha kukifikiria. Ikatutafakarisha kwamba upo uwepo wa Mungu katika tukio hili. Lakini baada ya Yohana kuzaliwa, hali ile ya ububu ambayo alikuwa nayo Zekaria babaye na Yohana, Biblia inatuambia kwamba hali hii ilikoma moja kwa moja. Na ukiendelea mbele zaidi, Biblia inasema ya kwamba Zekaria akamwimbia Mungu, akamwimbia Bwana wimbo wa sifa. Sasa unaweza ukaona kunayo mambo ambayo wanayapitia. Hebu imagine, fikiria kitu kimoja. Mtu unaye siku zote anazungumza katika hali ya kawaida, inatokea kama ilivyotokea, anakuwa katika hali ya ububu. Hawa watu kwa vyote vile nimefikiria, alipokuwa hapa kuona anazungumza juu ya habari ya kuvumilia. Nilichowaza na kufikiria, hawa watu walisubiria sana, walingojea sana na walimuomba Mungu, inawezekana hata kwa maombi, kwa sababu wanayo imani zaidi ya yale ambayo sisi inawezekana tunazungumza kama hivi na kufikiria. Lakini kwa sababu ya subira, kwa sababu ya uvumilivu, bado walivumilia, na kile ambacho walikuwa wakimwomba Mungu, inawezekana miongoni mwa maombi waliokuwa nayo ni hali ya ububu ya Zekaria kuondoka. Ilipotimilika, inawezekana walimshukuru Mungu kuliko kawaida. Sasa sisi katika maisha yetu, uwepo wa Mungu kila wakati upo, na inawezekana tukapita katika kila nyakati za kila namna. Wakati fulani nikawa nazungumza na viongozi wenzangu, wahudumu wenzangu hapa Kayanga, tukajaribu kutafakari nyakati ambazo watu wengi katika Biblia ambazo walizipitia, zile ambazo zinatajwa sasa. Tuzungumzie nyakati ngumu, sio nyakati za raha. Mfano mkubwa huwa tunabeba mfano wa Ayubu. Ukizungumzia juu ya nyakati zake, majira yake aliyopitia, unaweza ukahisi Mungu hakuwepo, uwepo wa Mungu haukuwepo pale, lakini kumbe Mungu alikuwepo kila wakati. Na ndio maana mimi tena ninapomalizia kwa kusema ya kwamba Mungu alikuwepo kila wakati, ni pale ambapo tunadhihirishiwa ya kwamba Ayubu anarejeshiwa kila kitu alichokuwa amekipoteza mpaka afya yake iliyokuwa imedhoofika. Kumbe hata wakati anapitia katika hali ya kupoteza afya, Mungu yupo. Bwana mmoja akaenda kwenye sherehe kusherehekea. Sasa mnajua tunapokuwa kwenye sherehe, tunapoenda kwenye sherehe kusherehekea, kama tumealikwa tutakula na kunywa. Wakaleta vinywaji, wakawa sasa ile sherehe walikuwa wanagawa vinywaji kwa watu wote. Wakagawa tu.
Watu wote wakapata vinywaji, yeye wakamsahau. Kaendelea kuketi. Huyu bwana alikuwa ni mchungaji, akakaa tu akasubiri, akasema kwa sababu nimejifunza juu ya kuvumilia, kwa niendelee kuvumilia. Inawezekana wakati wa chakula hakuleta chakula, watakumbuka na vile vinywaji ambavyo hawakuleta hapa, vyote wataunganisha, wataleta. Ikaja raundi nyingine ya vinywaji, bado wakaendelea kumsahau. Akaendelea kuwaza, hata kama wamenisahau watakapoleta chakula, hizi raundi mbili ambazo zimepita bado wataunganisha, wataniletea vyote pamoja. Saa chakula ilipowadia, wakaleta chakula, wakagawa kwa watu wote. Walipogawa bado wakamsahau. Moyoni mwake akaendelea kupiga konde, akasema haiwezekani. Kwa kuwa wamenisahau raundi ya kwanza ya vinywaji, raundi ya pili na chakula wamepitisha, naamini kwa kuwa walileta raundi mbili za vinywaji, wataleta raundi nyingine ya chakula, lakini bado na zile raundi mbili wataziunganisha. Ninachoamini hawajanisahau. Watazileta zote kwa pamoja hizo raundi, na mimi nitapata kile kilicho haki yangu, kwa sababu na mimi ni mshirika kwenye sherehe. Mbaya zaidi, alishangaa sasa mwisho wakagawa zile njiti za kuchokonolea meno. Wakati wanagawa njiti, walimwanzia yeye. Hakula, hakunywa, lakini njiti zikaanzia kwake. Kahadithi kadogo, lakini funzo kumbe mimi nalolipata pale, wakati wa chakula vinywaji wanamsahau yeye, hakuelewa, lakini wakati wa njiti wakamwanzia. Mbaya zaidi, wamemaliza sherehe watu kusherekea, kilichokuja kutokea katika ile sherehe, wakasikia kwamba chakula na vinywaji vilikuwa vimewekewa sumu. Watu wengi wakafa, watu wengi ukawa ni msiba mkubwa katika eneo lile. Sasa hebu tazama, huyu mtu akikaa akatafakari, anaweza kusema ya kwamba Mungu alikuwa amenisahau. Atasema mwisho wa siku kama Mungu alikuwa ananikumbuka. Na ndio maana walipogawa njiti tena walianzia kwake ambaye hakula naye akazipokea. Lakini alipotokea yale matokeo, alijua uwepo wa Mungu kila wakati, kwamba liko kusudi. Mungu akiamua kukulinda kwa kila namna, anaweza kukulinda na ukapitia katika yaliyo magumu, lakini Mungu bado yuko pamoja na wewe. Ndugu zangu wapendwa, kaka katika Kristo, jioni ya leo kupitia kisa hiki ambacho tunajifunza juu ya sifa ambayo wanaitoa baada ya kuzaliwa kwa Zekaria, na kupitia somo ambalo tunalipokea kutukumbusha kwamba Mungu yuko pamoja nasi kila wakati, tuwaze uwepo wa Mungu katika maisha yetu, ya kwamba hakuna wakati ambao tutaishi kwake, tutaishi katika uwepo wake, naye atatusahau. Bwana na wabariki. Amen.
Amen.